Saba Mbosso amemaliza kuperform na Mbosso amekuwepo kwa muda mrefu hapa. Kulikuwa na matatizo ya hapa na pale, lakini umevumilia, umefanya show. Kwanza hongera kwa uvumilivu huo mzee wangu.
Asante sana, asante sana. Ni protocol. Maana ile sio matatizo, ni protocol, lazima tufuatishe. Tumefika muda ambao Mheshimiwa Rais naye kaingia, ikabidi tushuke, tumwache mheshimiwa amalize kila kitu chake ili na sisi tufanye.
Sasa hivi umekuwa na vibe na energy ya kutosha sana mzee wangu.
Ndio.
Last time nimekuona Bahari Beach umeperform juzi kati tu.
Ndio.
Umeperform kama masaa 3 kama sijakosea, si ndio?
Kweli, sahihi, sahihi.
Na leo umeperform ya muda mrefu.
Si ndio?
Hii energy imetoka wapi mzee?
Sijui nisemeje. Ni energy tu, ni nguvu. Pengine shemeji yenu naye nakula vizuri, nalala vizuri.
Bwana bwana.
Lazima niwe na nguvu.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Ndio tumeona performance ya Singeli iko vizuri sana kuzingatia ni msanii wa Bongo Fleva.
Ndio.
Kwako wewe una talent gani juu ya Singeli au una kitu gani unazungumzia Singeli?
Mimi nimekuwa Uswahilini, kwa Singeli ni mambo yangu yani. Yaani sio mchongo, ni swala la kawaida mimi kulifanya. Ndio.
Naona room number 3 imeitika mzee.
Majibu unayoona kwenye show, nashukuru Mungu. Ngoma zote zinapendwa. Tukiperform watu wanaitikia. Ndio matunda. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi, media, online media, mashabiki. Kwa sababu bila nyinyi pengine mawe yasingeitika hivi. Yeah.
Leo tumezoea kuona ukiwa una perform Aviola unakuwa na Queen Frayson, bonge la dada, lakini leo umeperform bila bonge la dada. Sababu ni nini?
Queen ana show nyingi kanipita hadi msanii.
Hey. Ona booking leo.
Unajua hii ndio ile tuloko tunasema tunaanzisha chombo wengine wapate riski. Nafurahi kuona room number 3 imemtoa superstar mpya. Anafanya show zake. Leo hii Queen kuna baadhi ya show inabidi mimi nimuulize utapata nafasi. Sio kwa ubaya, sababu tayari Mungu amwandikia, huwezi kuzuia. Kwa hiyo tuko vizuri na tunafanya naye kazi kama kawaida, lakini leo alikuwa na kazi. Ana kazi hadi za mchana, ana kazi usiku, ana kazi hadi za matangazo. Kwa nafurahia kuona maendeleo yake.
Utaratibu ukoje? Labda pengine anapohitajika kwenda kuperform, anaperform mara nyingi Aviola, na Aviola ni ngoma yako.
Ndio. Ile ni ngoma yetu.
Ni ngoma yenu.
Yeye kaisaidia Viola kuwa kubwa pia.
Okay.
Kwa lazima niheshimu nafasi yake. Kwa mimi siingilii biashara yake. Anapigiwa simu mwenyewe, anakubaliana na wateja wake wenyewe, anaenda kufanya show mwenyewe. Hata wateja wakinipigia mimi huwa nawaunganisha na yeye mwenyewe.
Kama mtu akikutaka kwenye show sasa hivi, kwa sababu Aviola anapiga show zake mwenyewe.
Ndio.
Kama mtu akikutaka kwenye show sasa hivi, Aviola kuwepo pia kuna percentage inaongezeka kwamba na Queen ataperform.
Ndio. Hapana. Ikitokea hana show anajumuika na sisi. Ikitokea na show yake, mimi namwacha ni aende kwenye show yake.
Kiufupi hauna mkataba naye.
Kuna namna ambavyo Temeke imekufanya leo ufanye show nzuri kwa sababu muziki ulianzia huko.
Of course, of course. Huku ni nyumbani, kumenilea, kumenifunza. Yaani ni noma, umeona hata mapokezi yamekuwa mazuri zaidi. Yeah.
Imekuwa noma sana kwenye show yako. Umepiga vipande vitatu, kwa maana show ya kwanza ukakata, show ya pili ukakata, tukajua kuna vibe itakuwa limepungua, lakini kila ulipokuwa ukirudi kuna vibe ilikuwa inaongezeka. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakiona baada ya kuwaona mashabiki zako?
Nafikiri ni upendo, na huko sijakuja muda mrefu kuimba. Kwa nadhani ni upendo tu.
Okay, Mbosso, show yako imekuwa ni kubwa sana, pia una show nyingi sana sasa hivi ndani ya Dar es Salaam.
Upendo. Ndio.
Kuna mpango kwenda kuwapa burudani watu wa mikoani, mashabiki zako?
Of course, of course. Nadhani by next week tutakuwa tushaanza matangazo ya tour. Asanteni sana.
La mwisho Mbosso, la mwisho Mbosso. Wanasema kwamba kwenye Mbosso, Kani Music Queen Darling pia atakuwepo.
Queen Darling ni dada yangu, yule ni familia yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye pale alipo ni familia yangu tu yeye. Ndio.
Okay, swali la mwisho.
Watu wabaki.
Mbosso, kuna baadhi ya ngoma ambazo uzirekodi kipindi kile huko WCB na unaziperform still.
Ndio. Ndio.
Makubaliano yakoje baada ya kutoka WCB?
Zile ni ngoma zangu na makubaliano, nimekabidhiwa nyimbo zangu zote.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama nazuiliwa kuperform. Yeah.
Enjoy.
Asante.
All the best mzee.
Yeah, sema na mimi tena. Toto si uchawi ndele wala ndumba ni baba. Mwanao unaletea kasumba yo baba. Hey, huku kwetu Bongo mani, kibaka mani, unachukiwa kinomano, kinaanza sema kwa nguvu. Unaocheka nao ndio marafiki feki. Kudadade, kudadadeki, watakulisha sumu, watakulisha.
Kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga. 1, 2, 3, 4, shika. Mbona sasa hivi mmechoka sasa? Hamjachoka? Hamjachoka? Mtu akisinzia unamtia bao, hatutaki kusinzia. Mtu akishangaa unamtia bao. Sio muda wa kusinzia. Faridi.
Mirungi mishisha mibange selemani, ili uje kulipa unadata tu mezani. Mirungi mishisha mibange selemani, kujipostisha kama we bosi.
Sele, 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 sele. Mbona kama unalala sele? Kijana sele. Unatafuta lawama sele. Mbona kama unalala sele? Kijana sele. Unatafuta lawama sele. Sema na mimi, sema na mimi,
Kama we bosi.
Sele, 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 sele. Hivi ulifanya nini jana? Selemani. Unamkabila mwana Selemani. 1, 2, 3, 4. Mwangalie wa kushoto kwako, mwambie usiporuka juu na kutia bao. Mwangalie wa kulia, mwambie saizi ni muda wa vibe, usiporuka juu tunakutia bao. Asiporuka juu tunafanyaje? Kama huwezi kuruka juu, rudi nyuma. Saizi tunaruka na wauni. Faridi.
Habibi, habibi, habibi taal, habibi, habibi, mimi nipo tayari, na kama ikibidi tuanze safari, tumwite shahidi, shahidi jamani.
Eti life ni kama mlima, huwezi panda ukiwa China. Sema jana bora eti amependwa na mama,